Profesa Kithure Kindiki amejitokeza kutetea serikali kufuatia madai ya upungufu wa madarasa katika kaunti ya Tharaka Nithi, akisisitiza kuwa serikali imejenga zaidi ya madarasa 23,000 tangu mwaka 2022. Akizungumza katika kongamano la vijana kutoka kaunti za Meru na Tharaka Nithi, Naibu Rais ameelezea kuwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya kiufundi imeongezeka maradufu chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Yes, you just wait. If you don't like your MP, if you don't like your MCA, through good. In the last 3 years, we have built as a government 23,000 classrooms across Kenya. 7,000 of them through CDF, 23,000 of them through the Ministry of Education. And I want to assure you, we will go out of our way to make sure that every school has good modern classrooms in Kenya. In the tertiary level, the technical institutes and polytechnics and so forth, we found that there was a problem in Kenya because in 2022 there are 297,000 students in the technical training institutes. In the last 3 years, we have pushed the enrollment in the technical training institutes from 297,000 in August 2022 to today, 700,000 students.